Kongo bado kuna simanzi, kuna majonzi na sintofahamu nyingi. Kulikuwa na kundi moja la waasi ambalo lilikuwa linafanya mapinduzi dhidi ya rais wa Kongo. Lakini kuna ile kundi lingine la waasi ambalo linajulikana kwa jina la Kuluna. Kundi hili ni kundi la waasi ambalo lilihukumiwa kunyongwa takribani ya watu 170. Sasa kumekuwa na sintofahamu au mchanganyiko kati ya makundi haya mawili, kundi ambalo lilikuwa linatakiwa kufanya mapinduzi dhidi ya demokrasia ya Kongo pamoja na kundi hili la waasi ambalo lipo huko nchini Kongo. Wote hawa walihukumiwa adhabu moja, adhabu ya kunyongwa, ambapo jumla ya watu ambao wanatakiwa kunyongwa nchini Kongo ni zaidi ya watu 200. Adhabu ya kuhukumiwa kunyongwa nchini Kongo ilikuwepo hapo awali, lakini ilifutwa rasmi mwaka 1998 na ikarudishwa tena mwaka 2003, lakini haikufanyiwa kazi mpaka ilipofikia mwaka 2023. Nini kimetokea nchini Kongo? Ni kuhusiana na majonzi ambayo yanaendelea pamoja na simanzi zinazoendelea kwenye mioyo ya watu juu ya hawa watu takribani 200 waliohukumiwa kunyongwa, na tayari zoezi hilo limeshaanza kufanyiwa kazi. Mpaka sasa watu takribani 100 tayari wameshahukumiwa na wengine wapo katika hizo hatua za kuendelea kunyongwa. Kongo imeingiwa na simanzi. Wazazi, ndugu wa watu hawa ambao wamehukumiwa kunyongwa wameingiwa na simanzi, majonzi. Kwa nini watu wanaumizwa na kitendo ambacho kinaendelea Kongo kuhusiana na adhabu ambayo imetolewa, adhabu ya kifo? Kwa sababu asilimia kubwa ni vijana, umri wao kuanzia miaka 18 mpaka 35. Ndio maana wengi wakashauri kwamba basi hata wangepewa adhabu ya kifungo cha miaka fulani, alafu wangeachiwa huru kuliko hivi kupewa adhabu ya kunyongwa. Majonzi, huzuni kwa raia wa Kongo kiukweli inasikitisha na inaumiza sana, lakini tunaona ambavyo raia wa Kongo wamekuja juu pamoja na Afrika kwa ujumla kusikitishwa na kitendo ambacho askari au wanajeshi wa Kongo wameamua kufanya juu ya Waafrika wenzao na kuona kwamba mbona hawakustahili kufanyiwa hicho kitendo, ni ilipaswa kuelekezwa, kuelimishwa, au labda wangepewa kifungo cha muda fulani alafu wangeendelea na maisha mengine. Lakini wengine wamezungumza na kusema kwamba ni bora hata hiyo hukumu wangewapa wazungu. Mbona wazungu ambao walikuwepo kwenye hukumu hiyo ya kunyongwa hawajapata hiyo hukumu ambayo wamepewa wa Afrika? Jina langu ni Nifa Alice. Mtazamo wako juu ya hili ni upi? Kilichofanyika kwa wanajeshi dhidi ya raia hao ambao wamehukumiwa kunyongwa ni sahihi kwao au kuna makosa amefanyika? Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Nje ya Box TV. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kusubscribe.